I gotta have it. On and off, so tragic. I can't let go. You're my bad, bad habit.
Maana yake ni nini? Maana yake inaonekana nyinyi ni watu waaminifu sana.
Tuko msimu wa tatu wa mbio yetu ya Clock Tower Marathon, na kwa bahati nzuri pia tumepata bahati ya kuwa na mgeni wetu kila mara, meya wa jiji letu la Arusha. Miaka yote mitatu tumekuwa naye, kwa hiyo tunajivunia kwa kweli kuwa mgeni rasmi kwenye mbio yetu. Lakini sio mgeni rasmi tu, amekuwa karibu sana na klabu yetu ya The Arusha Runners Sports Club kutushauri pamoja na kuungana sisi hasa muda na wakati tunaomhitaji. Kwa hiyo niseme theme ya mbio yetu ni Tanzania ya kijani, Arusha ya kijani, kuboresha mazingira. Tumekuwa mara kwa mara kama nilivyosema, klabu hii ni klabu ya mazoezi, sisi ni wakimbiaji, waandaji wa mbio hii, lakini tumekuwa tukishirikiana hapa jiji kwenye mazingira kufanya usafi katika jiji letu la Arusha. Kuna kipindi pia tunakuwa na meya tunafanya usafi, lakini mwaka huu baada ya mbio tunatazamia kuotesha miti, na sisi tutaomba meya wetu tushirikiane naye kwenye zoezi la kuotesha miti ili kufanikisha sasa hii Tanzania ya kijani ikiwemo jiji letu la Arusha, pamoja na kufanya usafi, kwa sababu unavyosema Tanzania ya kijani ni lazima mazingira yawe mazuri. Lakini pia tumesema kwamba jiji letu ni la kitalii, na sisi pia kama wanamichezo tunalenga utalii katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tuendelee kufanya utalii. Mbio yetu itaanzia eneo hili la Clock Tower na tutashuka moja kwa moja mpaka Pepsi. Tukifika Pepsi tutapandisha na barabara Impala kuelekea Philips. Wale wa kilomita 10 wenyewe watanyoka Sanawari kushuka mkuu wa mkoa Clock Tower, lakini mwishoni tutamalizia katika uwanja wetu wa Mgambo. Wale wa kilomita 21 wenyewe tutanyoka kuelekea barabara ya Moshi Arusha, tutaenda mpaka eneo la Mtondoruma pale kutakuwa na U-turn. Tutarudi moja kwa moja kuungana hii barabara ya Philips Sanawari, then tunarudi hapa. Lakini kilomita 5 yenyewe itaanzia katika eneo letu hilo la Clock Tower, pia wenyewe watakata hapa Kibo Palace kunyoka roundabout ya Kijenge Philips, tunaungana hii barabara ya Sanawari mkuu wa mkoa Clock Tower kurudi uwanja wa Mgambo. Tumeanza leo, tunazindua rasmi, lakini tulishaanza kidogo kidogo online usajili mbio yetu. Kujisajili ni shilingi 35,000 na utapata vifaa vyote kits, yani vya kukimbilia, na mwisho wa siku tutakuwa na medo kisha kimbia. Huduma zote za barabarani tumejipanga vizuri. Kama nilivyosema, sisi tuna uzoefu kwa sababu sisi ni wakimbiaji, na kila aliyekimbia kwa hizo season mbili zilizopita alifurahia mbio yetu, kwa sababu sisi tunaelewa na sisi ni wakimbiaji. Kwa hiyo hapa mbio iliko ni nyumbani kwake. Kwa hiyo niwashukuru sana na niendelee kuwakaribisha tushirikiane kwenye mbio yetu tutakayoenda kuianza, nasema tarehe 6, na sasa tunaendelea na maandalizi mengine ili tuweze kuungana pamoja kwenda kushiriki mbio hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimlete mbele yako katibu wa mkoa kutoka RT mkoa aweze kusema machache kwa ajili ya hafla hii.
Mimi naitwa Roga John Steven, ni katibu mkuu wa chama cha riadha mkoa wa Arusha. Sisi kama chama cha riadha mkoa wa Arusha kupitia Clock Tower Marathon, na haya ni makala tu ya tatu, lakini tumepata manufaa makubwa sana binafsi, kwa sababu nyie mmekuwa mchango mkubwa sana katika kuendeleza mchezo wa riadha. Baada ya mkoa wetu wa Arusha kwa kushirikiana na vilabu mbalimbali ikiwa na nyie wenyewe Arusha Runners, na tumekuwa na mwamko mkubwa, uhamasishaji mkubwa sana wa mchezo wa riadha, na sasa hivi tumekuwa na idadi kubwa ya wanariadha wa kike. Juzi tulikuwa na mashindano mbio za cross country kule Ilboru.
Mwamko ule tunaoona wa watoto wa kike vile vile hata kwa jamii na kwa wazazi kwa kuhamasisha watoto wao wa kike kumetokana na maandalizi kama haya ya Clock Tower Marathon. Kwa hiyo mchango wenu ni mkubwa sana kwenye mchezo wetu wa riadha. Naomba na mimi binafsi kama chama cha riadha niwapongeze sana kwa hilo.
Niwape pongezi na hongera nyingi sana. Mashindano kama haya yameanzishwa mengi tu, lakini mengine yamesurvive kwa mwaka moja alafu yakapotea jumla. Ila nyinyi naona mmekomaa kwa sababu huu ni mwaka wa tatu nafikiri, na haya ni maono makubwa ya viongozi wenu. Ukiona jambo lolote linakuwa sustainable ni kwa sababu ya uongozi. Kwa hiyo mwenyekiti, katibu na viongozi wote, mimi niwape hongera sana, mnafanya kazi nzuri na ninawaona mbali sana. Yaani ninawaona pengine siku moja tutakaa hapa tukizindua marathon, amina, marathon ya 10 ya organization hii au ya 20 inawezekana, kwa sababu maono huwa yanaishi. Watu hatuishi milele, lakini maono yanaweza kaishi milele. Kwa hiyo mimi niwape moyo, endeleeni kukomaa kuhakikisha kwamba mashindano haya yanazidi kuwa makubwa na makubwa na makubwa.
Oh, I gotta have it. On and off, so tragic. I can't let go. You're my bad, bad habit.
Maana yake ni nini? Maana yake inaonekana nyinyi ni watu waaminifu sana